Tanzania tumebarikiwa vipaji vingi sana. Kuna watu wanaimba, kuna watu wanafanya maigizo, lakini pia kuna watu ni wabunifu wa mavazi. Tumekuwa tukiwaona wabunifu wengi sana wa mavazi tofauti tofauti nchini kwetu, na leo bwana, kutokea hapa EFM nimetembelewa na mmoja kati ya mbunifu wa mavazi ambaye yeye leo ametuletea kitu kipya na cha tofauti kwenye macho yetu wa Tanzania. Mimi naitwa Jackie Charles, hii ni E Digital, Instagram ni EFM Tanzania, TVE Tanzania, YouTube pale ni EFM Tanzania. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo tutakuwa tunakuwekea. Big shout sana kwa Atuko My Bay kwa sababu yeye ndo amefanya mimi leo ni wake. Niko na Katona Katona Kashona. Hili ndio jina lako kabisa au ndio jina tu la kujitafuta?
Katona Kashona ni jina la kujitafuta na ni jina ambalo nilipewa na rafiki yangu, my brother Banana Zorro. Siku moja wakati tunapiga piga story, tumekaa tunakula sehemu, akasema ujue mimi jina langu kabisa naitwa Didas Katona. Lakini mimi ndo nafanya kazi za Banana, nguo zake zote unazoziona za nyimbo za bendi. Siku hiyo akaniambia bwana, Katona Kashona, akawa naimba Katona Kashona, Katona Kashona. Kwa hiyo toka siku hiyo ndio ikawa official name. Yeah.
Ubunifu wa mavazi ni kitu ambacho pengine labda hatuliangalii hili swala kwa upana zaidi. Tumekuwa tu tukisupport vipaji vya muziki, tumekuwa tukisupport sana watu wanaoigiza na watu wengine tofauti tofauti, lakini kwenye ushonaji huku ubunifu wa mavazi sio kivile. Unadhani ni kwa sababu gani? Japo ni wachache tunawaona wanapiga hatua, kwa nini huku hatupapush kama ambavyo tunapush muziki, tunapush waigizaji?
Ujue bwana, mimi naweza nikasema bado nchi yetu bado ni inajitafuta. Kwa sababu kwa nchi ambazo zilizoendelea hivyo vitu wanacheza navyo kote kote. Ushaelewa? Wanacheza napo, wanacheza na muziki, madesigner wa kule sio madesigner wa huku. Kwa mimi kwa level naofikia mimi sasa hivi kwenye industry na miaka 10, sawa? 10 au 12. Ningekuwa designer mkubwa na mafanikio makubwa sana kama Watanzania wangeweza kuelewa mchango wangu. Tushafanya kazi na wasanii wengi. Msanii anashindwa kukupa hata ile big up kwenye page yake, unaelewa?
Kwamba hii bwana imekuwa designed na Katona Kashona.
Ya designs kwa na Katona Kashona. Ujue yule msanii unaofanya naye mkubwa na viewers wengi na watu wengi, anashindwa tu kukumention tu pale. Sasa hiyo hamwezi mkaendelea. Kwa hiyo ni, lakini nimekuja kugundua kwamba ni swala ambalo kwenye nchi zinazokuwa bado hatujaamua kupenda vya kwetu. That's imekuwa big problem. Kwa lakini tukipenda vya kwetu tutafika kwenye mafanikio makubwa.
Nice. Umezindua tai yako. Hii ni tai ya kwako, tunasema ni ya kwako kwa sababu wewe ndo ambaye umeidesign na umeizindua wewe. Inaitwa Tai Kirungu. Kwa nini Tai Kirungu?
Tai Kirungu kwa sababu ya muonekano. Umeona, yani muonekano wake nimeweka kama kitufe.
Ndo hii sasa ungeishika ili
Ni muonekano wake nimeweka kama kitufe. Umeona hiki kiduara.
itoe kwa ndani.
Ya kiduara imekuwa kama boy tie hivi. Ni boy tie lakini imekuwa kwa mtindo wa kipekee kidogo. Ngoja nitoe. Okay. Umeona jinsi ilivyo?
Hii ndo Tai Kirungu.
Ya, umeona hii ilivyo. Hii ndo tai kirungu. Hiki nimeweka ni kirungu. Lakini hii umeona kama ikikaa kwenye shati inakaa vizuri kabisa. Umeona hivi ukiona huwezi kuielewa. Lakini ukiweka kwenye shati inakaa safi. Kwa hiyo nje na zile vipepeo tulivyozoea, vipepeo na zile tai za kushuka hivi chini. Kwa hiyo sasa hivi tunazipromote hizi ziwe ndo sehemu ya tai ya Kitanzania. Kwa sababu mbunifu wa kwanza au watu wa zamani miaka 1880 na kitu, nilisoma historia moja, watu walifanya hii kama sehemu ya kujuana. Watu walikuwa wanavaa scarf. Mnaenda sehemu labda polini, watu wanajuana, yule ni mwenzangu, au vitani, yule ni mwenzangu. Kwa hiyo kupitia hiyo ndo wakaanza chanzo cha kuvaa watu vitu hapa kwenye tai, kwenye shingo na nini. Ya, kwa hiyo jamaa alivyotoka huko kwenye hizo kujitafuta, baadaye wakaza sasa ikawa ni sehemu ya mavazi, sehemu ya mavazi. Kwa hiyo na hii inaweza kuwa ni sehemu mojawapo nembo ya Kitanzania. Ni kitu kidogo sana lakini sio kidogo. Kama tukiamua tukakipa nguvu kama Watanzania, tai kirungu from Tanzania, na hii hapa lipo sasa hivi ninavyoongea naiboresha kwa maana kwa levels za logos, Kwa sababu nishakuwa na umiliki nayo, nisha register, lakini inabidi ziwe na Utanzania ndani yake. Yaani nikimaanisha Utanzania kuna maneno made in Tanzania na vitu kama hivyo, yeah.
So far mpaka sasa hivi mapokeo yamekuwa vipi kwenye tai kirungu?
Mapokeo ni mazuri, nashukuru Mungu, kila mtu sasa hivi anaongelea tai kirungu. Napataga comments nyingi kwa siku, naweza kupata comment si chini ya 50, 30, na kuna maharusi tayari washaanza kubook, kuomba, kuvaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi wakati na kidesign nilikuwa sawa na mtazamo wangu, lakini nashukuru Mungu umefikia sehemu sio mbaya. Yeah.
Kwa nini tuliamua kwenda kwenye tai na sio labda kwenda kwenye mashati, labda kwenye nguo za kike na vitu vingine kama hivyo? Kwa nini tuliamua kwenda kwenye tai?
Kwanza mimi nimeanza kuwa mbunifu muda mrefu. Nimefanya kazi na watu wengi, nimewashonia hata kina Mpoto, kina nani, na nimefanya events nyingi. Ikopo tamasha kubwa la Red and Ready nilikuwa nimeendesha kwa muda wa miaka 2. Sasa hivi linaendeshwa na kakaangu Mario pale kutoka huko Domingo. Umeona? Nimejifunza vitu vingi na nimekuja kujua kwamba ubunifu sio kuweka tu hapa labda kitenge, kwa sababu watu washafanya, ushaelewa. Mimi tai kirungu naweza kuichukulia poa, lakini sijawahi kuiona Tanzania, basi sijawahi kuiona Kenya, sijawahi kuiona Uganda. Nimegoogle sana wakati nimebuni hii, nikaona Google naangalia ya tai, na tai ziko aina nyingi.
Tai za tai ambazo zipo.
Zinaweza zikawa tu zimetofautiana kidogo. The boy tie ziko, kuna si butterfly tie, boy tie, yani kuna types nyingi za tie. Kwa hiyo nikaangalia nikaona kwamba kumbe nilichofikiria wengine hawakukifanya. Ya, kwa hiyo sasa nikisema sasa hivi nianze kubuni shati, watu wengi washashona mashati. Nikisema sasa hivi nibuni koti za suti, si watu wengi wanashona. Umeona? Mimi ninashona pia, nashona makoti, nashona suti, lakini hii ni sehemu ambayo naona kwamba nikiipa nguvu na Watanzania wakaishika, inaweza kuwa ni brand moja ya Tanzania kubwa sana. Yeah.
So far umeshafanya kazi na wasanii, umesema wasanii wengi umefanya nao kazi, Banana Zorro, Mpoto na wengine. Hii mtu wa kwanza kuivaa msanii, kuna msanii yote ambaye tayari sasa baada ya kuona Katona Kashona ameachia kitu, kuna mtu yoyote Mtanzania ambaye yani msanii anataka kumsaidia Katona aweze kufika kule ambapo yeye anatamani kufika, japo huko una muda mrefu kwenye industry?
Ujue hii nimetoka kuizindua juzi tarehe 4 na kwa kakangu John Dilinga pale DJJD, na nilivyoizindua hakuna msanii ambao nimeweza kumfikishia akavaa, lakini walitangaza. Kuna kama wakina Emmanuel Mbasha walitangaza, wakina Kicheko walitangaza, Kicheko Mtata, kuna kina nani Daudi Duma ambaye sasa hivi zinauzwa dukani kwake, Duma Actor pale Duma OG. Kwa hiyo ni ndo naanza sasa kuwafikia wadau.
Kwa shilingi ngapi Mtanzania anaweza akapata tai kirungu sasa watu tuvae tupendeze?
Hii sasa kwa sasa hivi tumeanza kwa shilingi 20,000. Kwa shilingi 20,000, na hiyo tunafanya kwa ajili mtaji ukue. Sinaelewa, kwa sababu nataka nitoe nizalisha nyingi. Sasa hivi nimeanza process za kuzalisha nyingi zaidi ziweze kutambaa Tanzania nzima na ziweze kuwa na promo ya kutosha kuongelea hii iwe tai ya Kitanzania. Mimi sijabuni kwa sababu ya kuvaa mimi. Mimi buni wa Tanzania wavae, kwa sababu kuna muda unajiuliza kwa nini taifa letu halina kitu chake. Unaelewa? Tuna watu, tuna wasomi, tuna watu, tuna madesigner, tuna watu wana akili. Kwa nini tunashindwa kufanya hata vitu vidogo? Kwa hiyo sisi hadi tuvae tai ya mtu kutoka nje ya taifa lingine ndio sisi tu tunavaa na kitu kidogo kabisa. Kwa hiyo kwa mimi mwenyewe huwa inaniuma. Umeona, kwa sababu unacheki sasa sisi tumewekwa duniani kuwasindikiza wengine hata kwa vitu vidogo. Kwa hiyo lazima tufikirie, yani ifikie kipindi, na kama mtazamaji ananisikiliza, kama una kitu unakifikiria, kitoe kwenye jamii. Ukishakitoa kwenye jamii, watu wataona. Watu wakishaona, jaribu kukipambania. Kwa sababu hapa duniani tumekuja kuishi. Siku ikifika utakufa. Kisha kufa ndo mchezo wako umeisha. Basi kama sasa hivi ni mzima, fanya kitu. Umeona, huwezi jua nani atakusupport, kwa sababu wa Tanzania au wadau baadhi wagumu sana kuwasupport watu ambao wana talent. Lakini wewe jitafute tu. Kuna siku ataibuka mtu tu.
Yeah.
Una neno gani sasa kwa wabunifu ambao wanajitafuta? Wewe una miaka 10, kuna mtu ndo kwanza na miaka 2, una neno gani kwake yeye, lakini pia una neno gani kwa Watanzania kuhusiana na kusupport vitu vya Kitanzania?
Mimi hapa kwa Watanzania ningependa kusema kwamba wabunifu ambao wanaanza kufanya ubunifu wasikatishwe tamaa na watu ambao wanadhani wao wanajua kuliko yeye. Kwa sababu kuna watu wana tabia kwamba anakuja kukukatisha tamaa, wewe huwezi. Mimi kipindi nafanya tai kirungu, kuna watu walinifuata, wewe unapoteza muda.
Fiki popote.
Nikamwambia mimi najua ninachofanya. Wewe mpaka sasa hivi hapo ulipo unaniambia mimi napoteza muda, wewe umetengeneza nini? Mimi mpaka sasa hivi toka nimeizindua tai kirungu nishapata interview si chini ya 15. Umeona? Lakini sasa pale unakuja kuona kumbe kuna watu wanahitaji kuijua zaidi. Umeona? Lakini kuna mtu anakuambia wewe huwezi bwana, achana naye. Mimi nafanya kwa ajili ya Watanzania, sifanyi kwa ajili yangu. Kuna siku leo na kesho, je, mfano imekuwa tai kirungu, wanavaa wa Kenya, wanavaa labda wa Rwanda, wa wapi, itafahamika kutoka wapi? Sitafanyika kutoka Tanzania. Na tuna feel proud ya bwana, hii ya kwetu, unaelewa? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania wanaofanya ubunifu wasichoke, wapambane kadri iwezekanavyo. Na napenda kuiambia hata serikali, mimi nafanya hivi kwa ajili ya kujitafuta, kuitafutia nchi yangu. Umeona? Nataka leo Tanzania iwe na kitu chake. Chelewa. Kwamba bwana hiki kitu kutoka Tanzania, haiwezekani mimi nikae siku zote najiita mbunifu sitengeneze hata kitu ambacho kiko na. Nina vitu vingi kichwani mpaka hapa nao. Kuna siku nitakuja hapa Jackie nitakuletea roboti utashangaa. Nishapiga hesabu zangu, yani kwamba nikitoka Kirungu na hiyo roboti nitamtumia vipi kwenye biashara zangu. Unaelewa? Kuna watu unaona madubai watu wanatengeneza marobot machina mawapi. Kwa nini sio wa Tanzania? So sisi we spend tuna enjoy zaidi kuliko kufikiria vitu vya msingi. So inafikia kipindi ukiwa kama una kitu kichwani, una mawazo yatoe. Umeona, ukishatoa huo ndio ubunifu unaoitwa. Ndio maana watu wametengeneza mandege, watu wametengeneza mameli, watu wametengeneza nini, watu hazijashuka tu, watu waliumiza akili. Mimi tai yangu kirungu naifikiria ije siku iwake taa. Umeona? Yaani taa nataka nishafikiria wakati naitengeneza. Siku ambayo nitakuja kuiuza si chini ya milioni 5 kwa mwana harusi wowote anayeoa anataka kitu chake tofauti. Sasa naifanyaje? Inabidi niiboreshe. Mtu anayetaka kwa milioni 5 nitaiuza kwa muonekano tofauti. Maana yake hii naifikiria sasa, nataka iwake taa hii. Yaani ukivaa inawaka hata na viatu. Unaelewa? Kwa hiyo vitu nishafikiria. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza mdogo mdogo. Bado naendelea kuimodify, naendelea kuwasiliana na watu ambao wanajua zaidi kuweza kuibadilisha kwa muonekano zaidi.
Kwa cha mwisho, watu wanaipata vipi, unapatikana wapi, ili sasa kwa ambaye anayatazama hapa sasa hivi ajue ni jinsi gani ambavyo anaweza akamfikia Katona Kashona na yeye akajipatia tai kirungu ya kwake.
Mimi bwana unaweza kunicheki kupitia Instagram yangu Katona Kashona. Utaona tukiandika tu Katona Kashona utaona. Na pia hizi zinapatikana kwa Daudi Duma pale Kinondoni, Duma OG. Na pia namba yangu ya simu ipo, na pia na ofisi yangu Goba la Stanza, unaweza ukanipata pale au ukinitafuta kwa mawasiliano ya simu ni 0692 27 29 27.
Bana anaitwa Katona Kashona, mbunifu wa mavazi kutokea nchini Tanzania, na amebuni hii tai kirungu. Unaweza ukajipatia na wewe ya kwako, ukawa na utofauti kidogo, sio tu tumezoea kuvaa zile tai ndefu ama tumezoea kuvaa zile tai fupi fupi. Kuna hii hapa mpya bwana, inaitwa tai kirungu kutoka kwa Mtanzania Katona Kashona. Instagram ni EFM Tanzania, TVE Tanzania, YouTube ni EFM Tanzania. Subscribe ili wa kwanza kupata updates zote ambazo tutakuwa tunakuwekea. Mbele inaitwa Jackie Charles, the man behind the camera anaitwa Laxi Pro. Big shout sana kwa Atuko My Bay.